Yo, uhali gani mtazamaji wa Manyuz TV, karibu tena kuendelea kupata updates zinazohusu masuala ya kiburudani. E bwana, kuna taarifa za majonzi ambazo zimetokea hii leo zinazohusu kiwanda cha muziki wa Bongo Flavour. Msanii wa muda mrefu legend katika gemu hilo la Bongo Flavour Spack ameripotiwa kufariki dunia. Taarifa zake zimeendelea kuenea katika vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii mbalimbali. Imeripoti kwamba msanii Spack amefariki dunia akiwa nyumbani kwake maeneo ya Chanika jijini Dar es Salaam, huku chanzo rasmi cha kifo chake bado hakijafahamika. Kupitia aliyekuwa meneja wake mkuu RC Kweka, katika social media zake aliweza kuposti taarifa ikimuhusu msanii wake huyo kufariki dunia na kuandika hivi katika peji za mitandao yake ya kijamii: "Pumzika Master Spack", akiambatanisha na picha waliokuwa wamepiga pamoja yeye na Spack enzi za uhai wake. Msanii wa Bongo Flavour Spack ambaye kwa sasa tayari ameshatangulia mbele za haki, aliwika kipindi hicho baada ya kuachia wimbo wake akimshirikisha Tunda Man na Madee unaotambulika kama Nipe Ripoti. Kisha wimbo mwingine alioimba akimshirikisha Chidi Benz unaoitwa Nalia na Mengi, na nyimbo kadhaa ambazo aliziachia kipindi hicho. Kipindi cha karibuni hapa Spack aliweza kukaa kimya, hatukuweza kusikia track mpya yoyote licha ya kuwa alikuwa akiendelea kufanya shughuli hiyo ya muziki na kuendelea kupiga show zake za mikoani. E bwana, rest in peace kwa msanii Spack. Taarifa za majonzi ambazo zimetufikia hii leo, kila ambaye anamfahamu Spack ameendelea kutoa salamu zake za pole pamoja na kumwombea kwa Mungu apokelewe salama, may his soul rest in peace. Hii ni Manyuz TV, endelea kufuatilia kwa kuendelea kupata habari zinazohusiana na masuala ya kiburudani, michezo, teki pamoja na masuala ya kijamii. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili usipitwe na kila video ambayo inatoka hapa. Tukutane tena hapo baadaye.